Hao wenzetu watafumbuka macho tena. Watarudia kusema hao wenzetu waliwezaje? Kumbe mwenzio nilijipambanua, nikaweka mazingira mazuri, nikasonga mbele mpaka sasa hivi nakwambia Yanga robo anaingia Jumamosi.
Na kwa namna unavyoona mwenendo wa Yanga baada ya robo nusu uhakika.
Kabisa. Hata mwenyewe unafahamu kuwa Yanga ni moto wa kuotea mbali.
Yaani Yanga nusu fainali hii hapa inaenda.
Yani sio kitu cha kusema kuwa cha kuepesa macho bwana. Ni kitu ambacho kinachoonekana. Unajua mtu kutokea kwenye mkia, unashikilia mkia na kupanda na kupanda mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili. Wakati Kongo huko anaenda kusugua nafasi ya mwisho. Uone kama mjomba ni kazi kubwa sana niliyokuja kuifanya.
Fanya kazi ngumu kweli.
Kubwa sana. Hata mwenyewe anatakiwa utupongeze kwanza, hata kama mwenyewe sio mshabiki lakini najua wewe ni Yanga. Kabisa.
Mimi ni Yanga.
Kabisa. Unaonekana?
Naonekana Yanga.
Wewe unaonekana kuwa ni Yanga. Tena kindakindaki yule pale. Kabisa.
Kwa unaamua kunichomesha kwamba mimi ni Yanga.
Ya lazima wewe mwananchi ndugu yangu.
Mimi ni mwananchi kweli Mtanzania.
Sasa ukiendelea kukaa kwenye makorokoro kama ile pale, mjomba, kule hamna kitu.
Kule mna kitu.
Hamna kitu.
Sasa na
Yaani wamekutana vibonde vile pale, kuna vingine ambavyo hata pointi moja havina.
Lakini wanakuambia kule kuna timu ngumu kule, semaji anakuambia.
Ngumu iko wapi ngumu?
Anasema yale mashindano yana mvuto yale mashindano.
Mjomba hawezi kuonyesha Ndondo Cup na klabu bingwa babu.
Ndondo Cup tena. Kwa Ahmed Ally anavyosema yale mashindano yana mvuto kuliko haya mengine anakosea.
Sasa one mjomba yule ni msemaji. Unajua mtu msemaji anaongea anachokitaka mwenyewe.
Okay.
Lakini hata mwenyewe ukiangalia kati ya klabu bingwa na Yanga nani na Ndondo Cup, utaangalia wapi?
Ndondo Cup ndo nini?
Ndondo Cup si watu waliofeli babu.
Watu waliofeli wanacheza Ndondo Cup.
Maana ukija kuangalia mimi wasiangalie kwanza Ndondo Cup. Unapokuwa unaingia kwenye michuano ya kidunia uangalie. Mimi naangalia ya kidunia, siangalie huku chini babu.